So nilifurahi sana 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 na nilingoja sana Aperit ianze kazi zake, na mwisho wa siku ilianza kazi yake na nilifurahi sana sana. Nilifurahi sana kwa sababu pia nilipewa nafasi ya kufanya kazi na kituo hiki.
Nilisikia kuna radio inakuja inaitwa Aperit FM, nikasikia nikajua ya kwamba hii itakuwa ni mwanzo mpya kwangu mimi, sababu mahali penye nilikuwa nimeketi kwa muda, na nikaona ya kwamba itafikia wakati ambapo sasa nitafanya ufafanuzi fulani na maamuzi, na kwa wakati huo nikaamua ya kwamba iwapo nitapata nafasi basi nitaenda kuungana naye radio ya Aperit FM.
Nikirudi nilipata watu wengi, kila mtu anaiongelelea. Kuna hii radio station bana, inakaa hivi inakaa hivi. So watu walikuwa wanataka kuihusu na I'm like, mimi ndo nimeisikia one month ago, nimeiona wakiweka advertisement, kwani ni nini kila mtu anaongelea. So after ku apply ndo nakutana kila mtu na wewe bana umejaribu umejaribu. So mimi nikafeel ikanipatia hiyo feeling ni place poa. So wakati walinitumia message kuja kwa nini, nilifeel poa. Bye.
For me naweza sema Aperit FM ni radio ambayo you can't predict tomorrow inaweza fanya nini. Aperit FM ni radio yenye the ideas is always there. Okay? Aperit FM imekuwa ina cycle fulani ya kujiunda polepole tu, and of course if you take time creating something huwa inakuanga so concrete.
Sasa siku moja wakati nakumbuka sana Don, siku moja vile nilikuwa nikitazama kufungua hii radio kwa mtandao wa jamii. Nilikuwa natamani sana siku moja kwamba niwe mmoja ya watangazaji kwa hii kituo cha Aperit FM. Na ikafika siku moja, nilifurahi sana. Wakati nilipigiwa tu simu kwamba hey, Lawi unaweza kujiunga nasi, tufanye kazi pamoja. Mimi sikusita kwa sababu nilifurahi, kwa sababu nilikuwa na hiyo hiari, nilikuwa na hiyo motisha kwamba natamani sana kujiunga na hii redio ya kisasa, redio ambaye ilikuja kwa njia ya kishindo. So nilifurahi kabisa.
Aperit FM it's haiwezi wacha kugrow ama tuwezi sema kwamba tumegrow fully. Kuna some things yenye pia sisi tunafanya yenye itasukuma Aperit FM, yenye Aperit FM pia inataka kujua kutoka kwa wasikilizaji wake, because tuwezi fanya kitu without knowing audience wetu wanataka nini. So yes, ili grow, it is growing and it will continue growing.
Wakati mwingi wakati unaanza kitu, watu wengi wanasema wacha tumpe muda fulani. Aperit wakati imeanza, imeanza na moto. Wakati ambao wanatarajia labda moto wa Aperit utakuja kushuka, ndio moto unazidi kupanda kabisa. Kwa hiyo unajua mwanzo pale huwa unapata watu fulani, nakumbuka vizuri sana nimekuwa miongoni mwao, wale baadhi ya wanahabari ambao tunajumuika katika nyanja mbalimbali huko nje. Unapata umeenda pale kwa mfano news gathering, unafika pale yule mtu akisikia Aperit FM anasema hiki kimeanza juzi tu, hata hakuna kitu ambacho unaweza ukatuambia. Lakini kufikia sasa Aperit FM ndio inazungumza kabla ya wao wazungumze. Achievement moja kubwa kabisa. I don't think kama kuna any media station ambayo sasa hivi labda kwa ukanda wa Bonde la Ufa ambao inasema kabisa mimi competitor wangu ni Aperit FM. Hapana, labda atafute tu petrol station afanya nayo mashindano. Na kwa huu mwaka mmoja, ile hatua ambayo Aperit FM imefanya ni kudhihirishia jamii ya kwamba sisi tunajali maslahi ya jamii, tunajali uwepo wako, tunakujali kabisa, tunakujali kiuongozi, tunakujali kitaarifa, tunakujali kikipindi, tunakujali kimaarifa na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa njia ama namna ambayo ni taratibu sana.
Unajua hii ni redio ambayo iko na uwezo mkubwa namna ambavyo naiona. Kwanza kabisa inazingatia vipaji na kuikuza. Ni redio ambayo inapalilia uwezo wa mtangazaji. Kwa hiyo miaka kadhaa zijazo, kama mwaka moja mbili, Naona hii redio ikiwa imepanua wigo wake kabisa na kufikia ngazi za juu hata zaidi. Yes.